Leo katika makala spesheli ya viongozi wa kale tunaangazia historia na wasifu wa kiongozi wa kale na mwana Mau Mau anayefahamika kama Field Marshal Dedan Kimathi, ikiandaliwa na Mary Mwaura, nami nikikusimulia. Jina langu ni Martin Mwaniki. Kimathi alizaliwa Oktoba 31 mwaka wa 1920 katika kijiji cha Thegenge, Tetu, kaunti ya Nyeri. Jina lake haswa lilikuwa Kimathi wa Wachiuri, akilelewa na mamake Waifuthi aliyekuwa mke mojawapo wa watatu waliokuwa wameolewa na baba yake. Kimathi alizaliwa pamoja na Waimbararia, Wagura na dada zake wawili. Akiwa na miaka 15, Kimathi alijiunga na shule ya msingi ya Karunaini alipopiga msasa lugha ya Kiingereza. Baadaye akajiunga na shule ya upili ya Tumutumu CMS iliyokuwa ya wanamishonari alikokolea na uandishi kabla ya vuguvugu la Mau Mau. Mwaka wa 1940 Kimathi alikuwa mojawapo ya waliosajiliwa kuingia kwenye jeshi la Uingereza, ingawa baada ya mwezi mmoja alijiuzulu. Kabla ya vuguvugu la Mau Mau, Kimathi alifanya kazi tofauti ikiwemo mwalimu katika shule ya msingi ya Swineherd. Kimathi alifunga pingu za maisha na mkewe Mukami Kimathi na kwa pamoja wakabarikiwa na watoto 10 kati ya mwaka wa 1947 na mwaka wa 1948. Kimathi alikutana na wanakamati wa chama kilichofahamika kama Kenya African Union almaarufu chama cha KAU katika eneo la Ol Kalou, na mwaka wa 1950 akateuliwa katibu wa chama hicho eneo la Ol Kalou. Chama cha KAU kilikuwa ni cha waanzilishi wa vuguvugu la Mau Mau, vuguvugu hilo likianza kama Land Freedom Army almaarufu KLFA, na ambalo lilihusisha jamii ya Gema, yani jamii ya Agikuyu, Aembu, Meru na Ambere zilizoko katika eneo la Mlima Kenya. Mwaka wa 1951 Kimathi alijiunga na kundi lililofahamika kama 40 lililokuwa chini ya Kikuyu Central Association na akawa katibu baada ya kulishwa kiapo. Mwaka wa 1953 Kimathi alizindua baraza la Kenya Defence lililopigana na Mwingereza msituni wa Aberdares na ule msitu wa Mlima Kenya. Na hapa ndipo Kimathi alipopewa wadhifa uliofahamika kama Field Marshal wakiwa pamoja na Field Marshal Muthoni na wengineo. Mwaka wa 1956 Mwingereza aliyefahamika kama Ian Henderson alitia Kimathi mbaroni baada ya kumtafuta kwa muda mrefu, na kutiwa mbaroni kwa Kimathi kukatamatisha tamanio lake la kupigania uhuru wa nchi ya Kenya. Hii ni baada ya mwanapolisi anayefahamika kama Ndirangu Mau kumpiga risasi ya mguu. Baadaye Kimathi alishtakiwa kwa kumiliki bunduki iliyofahamika kama 38 Webley Scott Revolver, ambapo jaji mkuu O'Connor aliamuru kifungo cha Kimathi hata angali hospitalini Nyeri, ingawa hapo baadaye hukumu hiyo ilibadilishwa hadi kifungo cha maisha katika gereza ya Kamiti, pale ambapo jaji mkuu O'Connor alimwandikia mkewe Kimathi barua akimuelezea kuwa Kimathi amefungwa katika gereza hii. Kifungo cha Kimathi ni mojawapo ya masuala yaliyokuwa mwanzo wa kumalizwa kwa vuguvugu la Mau Mau. Asubuhi moja tarehe 18 Februari mwaka wa 1957 Kimathi aliuawa kwa njia ya kunyongwa katika gereza kuu la Kamiti na akazikwa humo pale ambapo kaburi lake lilikuwa limefichwa hadi Oktoba 25 mwaka wa 2019, ambapo Dedan Kimathi Foundation iligundua kaburi hiyo katika uwanja mmoja wa gereza la Kamiti.
Kwa kweli Kimathi alikuwa shujaa na shujaa ambaye atabakia kwenye kumbukumbu za historia za nchi ya Kenya. Na hiyo ndiyo historia na wasifu wa kiongozi wa kale na pia mwana Mau Mau Field Marshal Dedan Kimathi, ikiandaliwa na Mary Mwaura, nami nikikusimulia, jina langu ni Martin Mwaniki.